Nyuma ya nyumba pale kanyumba katope tulipewa na baba mkwe, alikuwa ameoa mtoto wa dadake huyo. Sasa yule mzee akafariki, naye familia ikasema hapana, tokeni hapa. Tukatoka pale. Mama wa hapa alikuwa amefariki, basi yule mtoto wake akasema basi hii nyumba njoo muisubirie mwezi wa kwanza mwaka huu 2026 ndio tukaja tumeishi hapa karibu huu mwezi wa tano kwenye siku hii. Sasa yani hatuna makazi mwanangu, tulikuwa tunakaa hapo ndani hapo kabla hawajajenga airport, tulikuwa tunakaa kwenye nyumba zile za mabaki ya zile nyumba za mwanzo serikali ipolipia. Kuna nyumba za mabosi zile zilibakiaga, basi zile ndio tulifikia mwaka 2016 tukapewa pale lile nyumba na balozi mmoja yupo mwenzetu kalipwa hela, yupo chini kule, alikuwa na maeneo. Sisi ndo mwanangu ndo tupo hapa, hii nyumba hii ya mama, na namba zake zipo dirishani wenye macho hapa. Namba za mwenye nyumba anasemaga kama mna shida mnipigie.
Namba yake iko hapa, kwenye namba yake iko hapa.
Namba zake zipo hapo.
Tunaiona namba yake ya nyumba hii hapa.
Hasa tumekaa tu vizuri, hakuna shida nyingine, mtapiga mwambie nini? Tupo tumekaa kwa usalama. Hajaja hata siku moja aseme vipi vipi. Tangu mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa tano hajatuambia hata nini wala nini. Tumekaa sasa, kasema sasa na sisi tufanyeje? Mungu tunamwomba tu Mungu.
Okay. Mzee wangu, wakati tunafika hapa tumemkuta kijana. Sasa tujui kama ndo kijana wenu ama.
Huyo mtoto wa shule huyo anasoma shule ya msingi Msalani.
Ndo mtoto wa shule yupo darasa la 6.
Mwenzake form 1 bado hajarudi. Saa 6.
Okay.
Mtoto wa huyo.
Ndo kitinda mimba huyu bibi.
Okay.
Mtoto wa hapa tu.
Na mwenzake ambaye umefuatana wa kike yupo form 1 kwa Makole kule.
Yeye anasoma shule ya msingi wapi?
Hapa Msalatu nani kitongoji nani mtaa unaitwa Sunyai huko mashariki.
Salani.
Okay.
Mwenzake anasoma form 1 sekondari ipo huko magharibi, anasema Mshikole.
Kikole.
Okay.
Tatizo la macho lilikuwa limekuanza lini?
Ya macho.
Tatizo la macho yalikuanza mwaka gani?
Kwanza lini tatizo la macho?
Tatizo la macho kweli tumetoka huko wilaya ya Chemba mwaka 2015 kuhamia hapa 2015 mwezi wa pili. Nilikuwa tu mzima wa afya kabisa, ambaye sina hata dosari yoyote. Sasa nikaja hapa Msalato, nikakuta maisha yamekaa kama kimjini, kama una kazi huwezi ukala. Nikafanyaje? Nikapata rafiki yangu hapo tulipokuwa tunakaa hapo ndani ya airport pale kabla haijajengwa, akaniambia oh, humu kuna kazi nyingi za ulinzi security, umeenda mgambo? Nikasema na cheti yangu ya mgambo ninacho. Nilienda mgambo mwaka 1994. Sasa unafanyaje? Akasema kule kuna mkurugenzi anataka nani walienda mgambo awapatie kazi. Hebu nipeleka, akanipeleka nikaenda kupata kazi mwezi wa kwanza 2016.
Okay.
Tumezunguka mwezi wa 11, mwezi wa nani 2015 yote imeisha, 16 mwezi wa kwanza ndio napata kazi.
Okay. Babangu, hauna labda ndugu zako ikiwemo wadogo zako ama kaka zako ama tu hata watoto wa shangazi ambao labda wana play part yao labda kwa kusaidia kwa kitu chochote?
Kwa kweli mimi kwa baba anaitwa Mzee Madinda. Kwa baba tumezaliwa hawa wawili. Mwenzangu wa kike kaolewa huko nani Saranda huko wilaya Manyoni.
Okay. Haya matatizo ambayo unayapitia anayafahamu?
Hapana, yafahamu.
Mawasiliano yake labda unayo?
Hana hata simu mkononi kama mimi.
Bana, mtazamaji wetu wa Selphix, mzee wangu haoni kabisa, yani ana matatizo ya macho. Hapa yenyewe tunaongea naye lakini haoni. Mzee wangu, vipi kwa upande wa majirani, kwa sababu tunajua mtu wa kwanza, ndugu yako wa kwanza ni jirani yako. Vipi majirani ambao wamewazunguka hapa, japokuwa tunaona nyumba ziko mbali mbali?
Majirani tunaozunguka hawana shida. Tunasalimia, tunasaidiana maji, tunasaidiana msaada wa kufanya wa kunisaidia labda.
Wakusakago msaada ulonje kama macho
Yani macho, yani hakuna mtu aliyekuja.
Hapana, yani msaada labda ushauri tu, wanasema nenda
Okay.
twende hospitali.
hospitali.
Okay. Sasa kupitia Selphix Media, kwa maana Selphix Media ni chombo cha jamii, ni chombo ambacho sisi tunaangalia wananchi na wananchi wanatuangalia sisi. Ungependa kuwaambia kitu gani Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media babangu?
Nimependa Watanzania wanaoniangalia sasa hivi, niko kwenye social media. Nipenda Mtanzania mwenye roho ya huruma anisaidie.
Akusaidie nini yani?
Anisaidie hela niweze kwenda labda hospitali.
Okay. Kwa ukipata pesa ukaenda hospitali tayari tatizo limeisha.
Nikienda kule tatizo litakuwa limeisha kwa sababu nitakuwa nimepata hela ya kufanyia matibabu.
Okay.
Pia niwaomba Watanzania waniangalizie mimi nani hali yangu, nimeishi familia yangu imeishi nyumba za kupanga panga, yani hadi nyumba hii ambayo nimekaa hii ndio nyumba ya 10. Na kwa miaka 10 niliyokaa hapa Msalato, hii nyumba ya 10, ina maana kila nyumba nakaaga mwaka mmoja. Hasa Mtanzania yote anayenitazama hapa, hebu naomba Mungu amguse, anionee huruma, anichangie hata nipate kiwanja tu. Tumeanza muda mrefu tunazungumza hatulimalizi. Yaani nilipoanza kuugua nilikuwa nafikiri usingizi uko kwenye wa ulinzi. Basi nikaomba nani likizo nije nilale nimalize labda usingizi. Nikaomba wiki hizi 2. Basi baadaye akakuja nimelala wiki 2 hizo zimeisha. Nikakuta macho yanauma. Yanataka kama kung'oka hivi. Tena nikaenda kwa mkurugenzi, macho mbona ndio yamezidi sasa? Usingizi nimeshamaliza mkurugenzi, macho mbona ndio yamezidi? Akasema hebu nenda nani pale General. Nikaenda General, nikakuta mtaalamu akasema nenda pale Makei, watu wa Mvumi wanakujaga. Nikaenda pale wakati Makei pale watu wa Mvumi nani wakanipima.
Mm.
Sema sasa inatakiwa uje kesho kutwa Mvumi kwenyewe kule hospitali.
Mm.
Basi nikarudi kwa mkurugenzi, nikamwambia amesema niende kwao tu nani kwenye kituo chao maalum.
Mm.
Basi akanipa 100,000. Nikaenda Mvumi.
Mm.
Wakaenda nikakuta wataalamu wakanipima, wakasema na pressure ya macho.
Mm.
Kwa hiyo cha kusaidiwa pale wakasema ingekuwa nani macho pressure ndogo wange kupika nini? Nini ile wanasema
Ndio.
asirei. Basi huku walipima nani centigrade za walikuta 44 huku 46.
Mm.
Wakasema hii pressure yake kali sana, mpaka ifanyeni ipungue. Wakanipa dawa za kunywa vidonge na za kupaka kwenye macho.
Ambazo bado unatumia au sasa hivi
Yaani tangu ziishe tena nitapata wapi?
Tumeisha siku nyingi sana.
Na hata nauli tu ya nipate tu ya kwenda.
Mm.
Hamna. Nikaja tu nikakaa. Ukibangaiza vihela unaenda kuchukua madawa tu ya macho ya dukani ili mradi inapoa.
Kwa hiyo babangu, vipi sasa kampuni ambayo ulikuwa unaifanyia kazi wenyewe hawajawahi labda kuja kuhitaji kukusaidia?
Wale wanasema wao, niliwahi kwenda tena mara ya pili, wakasema wale wenyewe Ni watu wa biashara. Kwa hiyo kwa kuwa nimeondoka, nimeacha kazi, kwa hiyo hamna msaada mwingine tena.
Lakini tatizo si lilianza ukiwa unafanya kazi kwao?
Nilianza mpaka wenyewe wakaniruhusu wakasema umeumwa, kwa hiyo huwezi ukafanya kazi huku unaumwa, rudi nyumbani. Mkurugenzi mwenyewe ndo aliniambia hivyo.
Sawa. Na tangu utumie dawa imepita kipindi gani? Ni miaka mingapi au miezi mingapi?
Mwanangu, kuanzia mwaka jana.
Kuanzia mwaka jana. Okay. Kwa hiyo mwaka huu tangu uanze macho hajatumia dawa yoyote.
Yaani hayatumii dawa yoyote. Mara mwingine anasema fukiza mazenyi, kuna yale manani majani fulani yana harufu kali Tanzania, ubani lipo pale nani mlango wa jiko pale, umeliona hilo, unafukiza kwenye sufuria, moshi wake unafukia.
Mm. Kwa hiyo umekuwa ukitumia mama
Yaani yale ambayo uko nayo, jinsi unavyotoka unaenda mjini kuomba, kwa sababu watoto wanakuwa wanaona baba anaomba.
Eh.
Hii kwako una feel vipi?
Yaani kwangu naona kama picha naye itumia hiyo,
Mm.
naomba wanisamee picha nayetumia, wachukulie baba ana changamoto, ndio maana anafanya hivyo. Mbona kipindi chote nilikuwa sifanyi? Kwa hiyo hiyo picha wasiichukulie sana wakaifanya kama ndo dili.
Mm. Sawa sawa. Na Mtanzania ambaye anakutazama unamwambia nini kwenye yule ambaye anafikiria kwenda kuombaomba, sio kwa sababu ana changamoto yoyote, ila kwa sababu ya kuona ugumu wa maisha tu aende akaombe. Unamwambia nini huyo?
Huyo asifanye hivyo,
Kwa nini?
kwa sababu ile inaonyesha picha ambayo ni tofauti, kwa sababu ana nguvu zake mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu hata huyu atoke huyu, ni mimi nimemtoa anipeleke nikafanyie nikatafute.
Mm.
Alikuwa sio mtu wa kutoka huyu.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa anafanya usafi wa ndani,
Mm.
kufua na kupiga deki, anapata hela na tulikuwa tunakula mpaka sasa nyingine anapata nyumba tatu, anapiga deki, anafua na nguo, anakuja na 20 30 siku hii moja.
Mm.
Saa ukifanya angalau kwa wiki afue siku tatu, tufanye tu mathalan kwa mwezi afanye kama siku 9, 3,000 au 2,000 2,000, si hela nzuri mjomba?
Mm. Ndiyo.
Sasa akazidiwa kwa kuwa mi nimeumia, unitoe. Sasa tukikaa hapa, yani hapo utakuwa umefanya nini? Umefeli. Saa nyingine kazi ya kufua inakosekana.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi watu wamekuwa wengi hapa. Kipindi walikuwa wachache watu walikuwa yeye ndo ametambulika.
Mm.
Sasa hivi ndio maana nikasema sasa twende tutafute njia nyingine tuongeze hela. Sasa mtoto atasomaje? Naye mtoto akiacha kusoma atapita njia nyingine. Kwa mfano watoto wa kike wepesi kudanganywa, kama hajasoma sasa anafuata mambo ya kudanganywa. Au kiume, huyu wa kiume akimaliza shule akianza ni mambo mengine, ndo hawa wanakuwa mazurulaji mtaani, wanakwepua vya watu. Twende tujitoe tu mathalani, tuondoe aibu na nini, tusomeshe watoto.
Ndiyo. Kwa unavyomjua mkeo kuanzia umeishi naye, ikitokea Watanzania wanataka kumchangia afanye shughuli ambayo itamfanya aache kwenda kuombaomba, unadhani anaweza kufanya biashara gani?
Huyu anaweza kufanya biashara, na biashara naijua sana. Wakati nipo kijana nimempata mwaka 1997
Mm.
nilikuwa na bado ni mzima kabisa, kijana naye ni yanki,
Mm.
wote mayanki. Mimi nilikuwa na miaka 26, sijui yeye alikuwa na miaka mingapi. Mimi nilikuwa 26 mwaka
Mm. 1997.
97.
1997.
Mm.
Basi nikaona huyu mke wangu bwana, hapana, sitaki atembee tembee, wala nataka tu awe ni mtu wa nyumbani. Nikamtafutia kagenge. Unaona, mimi nilikuwa na chinja mbuzi minadani, nikamtafutia kagenge, akawa anauza pale nini nani mboga mboga hizi nani, dagaa, maharage, nani nyekopo, unazikumbuka zile za kwenye makopo za zamani, na nini na vitunguu.
Mm. Mm. Mm.
Basi baadaye kale kagenge kakakuwa kuwa kakawa kama kaduka.
Mm.
Basi akawa na piga piga biashara, anaijua sana biashara, yaani anaijua sana kwa sasa. Kwa kuwa maisha ni mlima au yanapanda na kushuka, tukaporomoka, maisha yakaporomoka.
Mm. Sawa. Ikitokea Watanzania leo hii wanataka kumletea hiyo biashara tena, unaamini anaweza akaifanya na mkaacha kabisa kuombaomba?
Ataifanya kwa sababu mimi mshauri wake bado niko hai,
Ndio.
na nitamshauri tufanye hivi tufanye hivi, naye ameona changamoto, hata thubutu tena kufanya uzembe.
Ndio.
Akifanya uzembe tena atarudi kwenye njia hii ambayo mnatuokoa.
Ndio. Na wewe unaona ukipona utaweza kabisa kuendeleza kwenye kile ambacho mama atakianzisha?
Yaani kile ambacho atakuwa amepatiwa na Watanzania, yaani nitakuwa miongoni mwa kukiongeza zile zinazochotwa tunakula, alafu nitakuwa nagomea lile pengo
Ndio. Ndio. Mm. Sawa sawa. Na kipindi ambacho yeye atafanya biashara, wewe wakati huo uko kwenye matibabu, ataweza wewe yani atawezaje kumanage wewe kukuhudumia kiafya na yeye kwenye biashara?
hapo hapo kwenye kuuguza mtu
Mm.
haizuii mtu kutafuta hela mjomba. Sasa ile hela unayoitafuta si ndio nani faida yake unachota ya matumizi.
Mm. Mm. Basi sawa sawa. Neno la mwisho kwako kwa Watanzania wanaokutazama na kwa huyu Mama Salma Mipawa ambaye amejitokeza mtu wa kwanza kabisa kusapoti kwenye safari hii ambayo imeanza ya Watanzania kushika mkono, unawaambia nini cha mwisho?
Mimi tu wa Tanzania nawaomba wanisikilize kwa makini kabisa na wanionee huruma mimi na familia yangu.
Mm.
Kama kweli wananiona hapa kwenye video naonekana, waniokoe ili nirudi hali ya kawaida, familia yangu niiendeshe na zawadi watakayonipa ili nianzishe maisha